Unasikia? Haya, fungua mlango. Pate nyundo kubwa kabisa.
Ni biashara inayowapa kipato na kwa wengine ni huduma, lakini sheria na taratibu za nchi zinakataza.
Nafuata makontena yangu huko.
Yako wapi? Ya kuchuchumaa.
Totoka mwenyewe.
Lete, hebu tafuteni nyundo hapa kubwa.
Akiwa na timu yake, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule pamoja na mstahiki meya Songoro Mnyonge wamevamia katika madanguro yaliyopo mtaa wa Minazini, kata ya Makumbusho, maarufu madanguro ya Mwananyamala.
Zuia na huu mlango huko, zuia nyuma huko.
Hatua hii ni sehemu ya kukomesha ukahaba ambayo inatajwa kuathiri kwenye maeneo mbalimbali wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV.
Unaweza ukapata au ukakoswa.
Ukapata ukakosa, lakini lazima umpelekee huyo bosi 350,000.
Eneo hili maarufu Mwananyamala ni linafahamika kwa muda mrefu, ni eneo lenye madanguro, na hapa tuna vyumba vinavyofika 150 hivi vyumba ambapo wadada wetu, mama zetu, watoto wetu wamekuwa wakitumika hapa, wanafanya kazi ya kujiuza asubuhi mpaka jioni kwa ujira pengine mdogo, kwa kudhalilishwa. Tunaona hapa sasa. Sisi kama wilaya tumesema hapana. Tulichukua jitihada ya kuzungumza na wao, ya kutoa elimu na kutoa hamasa na kuonyesha utayari wa kushirikiana na wenye makazi na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ya kiuchumi, kama kuna changamoto ya kifamilia, tuwe sehemu katika kuwasaidia ili waweze kujikwamua maisha.
Biashara hii iko katika makazi ya watu, na moja ya danguro ambalo linafanya vibaya zaidi na kuumiza ni pamoja na hili: watoto wa shule, vijana wetu wa shule za sekondari na msingi ambao wamekuwa wakipata bale, wamekuwa wakibainika kuja kujihusisha na vitendo vya ngono hapa. Kama ambavyo umesikia wakati tunaendelea na zoezi la kuvunja, baadhi ya vijana wamekuwa wakisema hapa ndipo wanapopona kwa ngono ya shilingi 1000, shilingi 2000. Sasa hizi ndizo pesa ambazo sisi wazazi tunawapa watoto wetu waende nazo shuleni. Sasa wakizibana, ina maana wanakuja kuingia katika sehemu mbaya. Lakini tumebaini sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, wako baadhi ya watoto ya ama niseme wanafunzi wa shule moja ya sekondari, sitaki kuisema kwa sababu tunalifanyia kazi hilo jambo, na wenyewe wamekuwa wakija hapa kufanya biashara hii ya ngono. Na hapa kama mlivyoona watu wamekuwa wakipokezana, wapo ambao wanaingia shift ya asubuhi, wengine wanaingia mchana, na wapo wengine ambao wanakuja jioni, na wengine wanakuja usiku, na ndio wanaokesha mpaka alfajiri. Kwa hiyo haya madanguro yamekuwa yakipokea watu, unakuta chumba kimoja kinatumiwa na wamama wasio wadada wasiozidi wasiopungua wanne kwa usiku, kwa siku moja. Kwa hiyo tumesema hili jambo sasa ni lazima likome. Tunaungana na mkuu wa wilaya na sisi kama halmashauri tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunasimamia ile sheria ya mipango miji. Na tutakachokifanya hapa sasa ni kuja kuvunja madanguro kabisa. Haya, hizi nyumba ni lazima ziondoke. Leo tumefanya kazi ya kuondoa milango.